Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni wakili msomi, ni shabiki sio mwanachama, manake sijawahi kuona kadi yake ya wanachama. Wakili, kwanza habari ya saizi?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Ni mwanachama au wewe washabiki? Ni sio mwanachama?
Naona unanikosea. Sasa uniulize mimi mwenyewe nipo.
Mwanachama au shabiki?
Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Kadi yako inasomaje? Manake Young Africans, mashabiki wengi Young Africans wasema nyie hamna kadi ya wanachama, au tuoneshe?
Sasa masuala ya kwanza ya mabishano ya Yanga na sisi ni mbali sana.
Tuoneshe
Unajua, ngoja nikujulishe kitu kimoja kwanza ambacho mashabiki wengi wa Simba hawakijui. Yaani saizi wewe si huna kadi ya wanachama. Mimi ni mwanachama, ila saizi shabiki wa Simba hana kadi ya wanachama. Akachukue kadi ya ushabiki. Inamtambua kuliko kadi ya Yanga, inamsaidia kuliko kadi ya wanachama ya Yanga.
ile kadi ya ushabiki.
Kadi ya ushabiki ina vitu vingi sana vinamfavor mshabiki wa Simba.
Wakili, kubadilishwa kwa mwamuzi kwenye mchezo wenu pengine inaashiria nini? Maanake mwamuzi ambao alikuwa amepewa ule mchezo aliwachezesha mkapotea dhidi ya Horoya goli 1-0 kule Guinea, kabadilishwa mwamuzi na sababu mpaka zile bado hazijatoka, au ndio ile wanasemaga mechi kama inaanza kuchezwa nje ya uwanja hivi, kubadilishwa kwa mwamuzi, lakini sababu mpaka sasa hivi nafuatilia za ndani hawajatoa sababu why, kwa nini wamebadilisha mwamuzi kwenye mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch.
Kwanza ni ngumu sana, kila maamuzi yanapotolewa basi lazima tujulishwe sababu ni nini. Hivyo ni vitu ambavyo tumevizoea sisi wa Tanzania tu, na haswa kizazi hiki kipya hiki, watoto wa 2000 ndio wamezoea. Lakini ukiniuliza mimi nilioishi na mababu na bibi, si ndio? Kwamba yani bibi akinambia au mkubwa akinambia kwamba we acha mwiko hicho, manake siulizi kitafanya nini. Naishia hapo hapo kwamba kwa kujua ni kitu kibaya. Umeelewa? Lakini kwa sasa hivi mtoto wa sasa hivi kumwambia acha mwiko hicho, atakuuliza kinafanyaje baba? Sijui unanipata eh? Kwa hiyo utofauti uko hapo. Kwa maana kwamba tumeshazoeshwa na viongozi wetu wa mpira, tukiambiwa kwamba tunabadilisha mwenendo huu tunakwenda kwenye mwenendo huu, yani tayari waliopewa zamana wanatuaminisha lazima tuhoji kwa nini.
Kwa nini?
Umeelewa? Sasa hapa ndio kuna ubovu. Lakini mi nadhani kuihoji kwamba kafu hadi itoe sababu ya kubadilisha. Tumeona waamuzi wengi sana wakibadilishwa kuelekea mchezo husika na hatujawahi kupewa sababu. Kwa hiyo inawezekana kafu ameangalia ukubwa wa mchezo, uhitaji wa mchezo, mwamuzi ana rekodi gani, usijui unanipata eh? Ni vitu vingi. Umeelewa eh? Kwamba huyu rekodi zake na hii mechi haviendani.
Au mechi ni kubwa?
Inawezekana kwa sababu aliyeondolewa ni Misri, aliyepewa ni Misri. Kwa hiyo unaona kwamba nchi ni ile ile, shirikisho ni lile lile, mwamuzi anatoka kwenye shirikisho lile lile, hakuna kilichobadilika zaidi ya jina la mwamuzi. Lakini ubora wa waamuzi inaweza ikawa wameangalia hapo kwamba huyu ana kitu cha ziada kuiendea hii mechi. Ukumbuke ile ni nusu fainali. Ukumbuke nusu fainali yenyewe sio ya kombe la CRDB.
Sio ya kombe la
Sio ya kombe la CRDB wala sio ya kombe la Muungano. Ni nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
kombe ambayo nyewe mlikuwa mnalibeza kipindi cha nyuma wakili.
Tulikuwa tunalibeza au lilikuwa dogo?
Kwa sasa hivi limekuwa kubwa. Wakili.
Hiyo iko wazi.
Kiaje wakili, mnipe kodi.
Mimi nishawaambia mara kadhaa, kombe lolote analoshiriki Simba ni kombe kubwa kuliko makombe mengine kwenye viunga vyetu vya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu Simba ndio timu yenye mvuto kuliko timu zote kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Simba ndio timu yenye rekodi kubwa kuliko timu zote kwa miaka hii ya karibuni kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Simba ndio klabu inayofuatiliwa kuliko klabu yoyote. Lakini Simba ndio imestiki kwenye mashindano ya kimataifa kufanya vizuri kuliko klabu yoyote kwa miaka ya karibuni kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo kishiriki kwenye michuano yoyote, hata mlivyoshiriki muungano ilikuwa mkubwa.
Hii muungano tungeshiriki.
Si mlishiriki msimu
Wewe si uliyaona? Si uliyaona yalivyokuwa na amshamsha? Kwa sababu Simba ina mashabiki bora. Sijui unanipata? Kwa hiyo wale mashabiki bora ndio wanaleta vibe. Sijui umenipata? Zanzibar ilichachamaa juzi hapa. Zanzibar iliamka, tuliiteka. Sijui unanipata? Saa hizi wewe unaona kuna nini Zanzibar? Umeona eh?
Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuamua kwamba mashindano haya tuyaweke pale. Ligi inachezwa saa hizi, umeona? Lakini watu wamemisi Simba, na ndio maana unaona kuna vikatuni vinatengenezwa kwamba Simba ndio tangu Simba isimame kucheza hatuoni penati zikitokea. Sijui ushakutana nacho hicho kikatuni, hatuzioni penati. Wewe una winga gani ya kukupa penati wakati Mpanzu ana majukumu ya kimataifa? Mpanzu ndio msababishaji wa penati.
Akina Mutale hawapo.
Nani atakupa penati sasa? Sijui umenipata? Jitafakari, kwa nini penati hazitokei? Huna hao wasababishaji.
Malalamiko yamepungua sasa hivi.
Sasa kama wachezaji wako wanacheza nje ya penalty box, zitatokea faulu tu za nje ya penalty. Umeona?
Kile kuna kitu ambacho kinaendelea sana, hususan kauli ya mlinda mlango wa Stellenbosch. Nilimnukuu akisema kuwa Simba Sport Club wanafahamu ni timu kubwa kimakaratasi, ila makaratasi hayachezi uwanjani. Hii kauli kwa goalkeeper wa Stellenbosch pengine inaashiria Stellenbosch wanaifahamu Simba Sport Club kwa ukubwa wake, ila kiperformance yake wanaonekana kama kuibeza hivi uwanjani.
Unajua niliwahi kumsikia Mandonga akimtamani Hassan Mwakinyo.
Donga mtu kazi.
Akimtamani yani ni kiburi na jeuri, lakini usubutu huna. Umeelewa? Sasa ndio hicho kitu ambacho anakifanya yule golikipa. Ni maneno ya mdomoni ambayo hana uwezo nayo kuyafanya uwanjani. Kwa nini? Ukitaka kujua kwamba anaposema Simba kubwa kwenye makaratasi, ukitaka kujua tu kwamba Simba kubwa, saizi viunga vyote vya South vinaiongelea Simba kuliko Stellenbosch. Sijui umenipata eh? Kwa hiyo tayari unaona kwamba yeye mwenyewe anaamini kwamba ni kweli, kumbe haya maneno kwamba Simba ni kubwa, kumbe ukubwa wake ndio huu. Tayari si miji yote mikubwa ya South tumeiteka sisi, Durban, Pretoria, sijui umeelewa, wapi kote, yani tuseme tumeteka sisi, na watu wanajiandaa kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kuifuata Simba, sio kuifuata Stellenbosch ambao wanatokea South, kuifuata Simba ambayo inatokea Tanzania na nchi za jirani.
Mmepateka nyie.
Umeelewa? Yani kote huko, na jicho la wapenda mpira barani Afrika limeelekezwa South Africa.
Inaangalia Stellenbosch ambayo amemtoa Zamalek.
Feli au atafuzu hatua ya fainali, ndio jicho ambalo nakwambia, na ndio maana unaona ukubwa wa Simba, waamuzi wenyewe hawaaminiwi, wanabadilishwa.
Ah, ndio hii sababu kubwa. Umenipa sababu sasa.
Unanipata? Simba ni klabu namba 4 barani Afrika kaka. Kwa hiyo hata mwamuzi unaoenda kuichezesha Simba, umeona yule Mkongo aliochezesha, yule shachezesha fainali kadhaa. Umeelewa? Za klabu bingwa, za kombe la shirikisho, nusu fainali, si robo fainali. Yaani hizi mechi kubwa kubwa ni nyingi amechezesha, amepewa ile mechi. Umeelewa? Lakini ukiondoa huyo, huyu ana rekodi gani aliyokuwa akapewa hii mechi? Ndio maana wenyewe wanashtuka wanasema Simba ngoja tuongeze kidogo mwenye uwezo wa hii mechi.
Tumpe
Kwa hiyo huyu golikipa angemsikiliza kwanza kocha wake amezungumza nini.
Steve Barker.
Umeelewa? Mwenyewe kocha anaogopa, anasema sio lazima tupate goli mbili, tunaomba tu tupate hilo moja twende hata kwenye matuta.
Kocha mwenyewe ashaona mziki.
We mchezaji ni nani? Kama kocha anajua ugumu wa hii mechi, yeye mchezaji ni nani?
Au labda mechi tricky, kocha anaamua kutoa maneno kama ili kuwaingiza Simba kwenye mtego wake.
Simba tushavuka kuingizwa kwenye mitego. Tushaingizwa kwenye mitego wakati tunaenda Kongo kucheza na Vita Club, tukiamini kwamba tunaweza, tukafunguka tukala goli 5. Tushaingizwa kwenye mtego tukiamini kwamba zile goli 5 tulifungwa kwa bahati mbaya, tukaenda kucheza na Al Ahly tukala tena 5. Umeelewa? Hatuna huo ugeni. Sijui umenipata. Tushaenda South kucheza na Kaizer Chiefs tukala kamba 4. Sawa? Hatuna huo ugeni. Tushaenda South kucheza na Orlando Pirates. Sawa? Tukafungwa goli 1, tukatolewa kwenye hatua ya matuta. Hatuna huo ugeni. Kwa hiyo huyu kocha akizungumza kwa njia ya mind game ni jambo la kitoto. Akizungumza kwa uhalisia, anaona mlima aliokuwa nao. Ukimsikiliza Fadlu Davids anakwambia moja ya vitu nilikuwa nahitaji ni kuto kuruhusu goli kwenye ardhi ya nyumbani.
Ndio kipaumbele chake kwa kikubwa hicho.
Bora hata tutoke bila bila kuliko kutoka 1-1, kuliko kushinda 2-1. Sijui unamuelewa Fadlu.
Umeelewa vizuri sana.
Sasa tayari yeye ana advantage hiyo, kwa maana kocha huyu anajua anachokifanya. Anaenda South Wakitoka 1-1, wakitoka 2-1, yani Simba kafungwa 2-1, Simba kafuzu. Mantiki yake hiyo. Sijui umenipata eh?
Hesabu hizo.
Sijui umezipata hizi hesabu. Ndio maana nakwambia hakuna ugeni wa Simba kwa mind game yoyote itakayozungumzwa. Hakuna mgeni. Shomari Kapombe utamtisha kwa jambo gani? Tuliwahi kuwaambia Yanga, tuliwachezea mind game Shomari Kapombe hatocheza hiyo mechi, anaumwa. Asubuhi wanakutana naye tunawapa ngoma 4.
Sasa ingia kwenye mfumo.
Sasa Shomari Kapombe utamtisha kwa mind game gani? Hakuna. Kwa hiyo tuamini tu kwamba Simba iko timamu na tunafuzu kwenda hatua ya fainali kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunachukua kombe tunarudisha nyumbani.
Wakili msomi.